Mwenzako nipo mwaka 2060. Ndiyo, kwa taarifa yako leo ni tarehe 17 Machi mwaka 2060. Tarehe kama ya leo ina mengi sana yamejiri, lakini tukio kubwa sana la kitaifa liliwahijiri kwenye tarehe hii. Tukio la rais aliyeweka historia ya kwanza kufa akiwa madarakani nchini Tanzania. Mimi naitwa Ipiana Suleiman, mwandishi ni Omar Zongo. Kumbukumbu za kwenye historia zimenakilia kwamba tarehe 17 mwaka 2021 mishale ya saa 5 za usiku kupitia kituo cha runinga cha utangazaji cha taifa kulitangazwa habari iliyowashitua Watanzania wengi. Habari kuhusu kifo cha rais wa awamu ya 5 enzi hizo. Aliitwa John Pombe Magufuli. Kutoka mwaka 2021 hadi mwaka huu niliopo sasa, mwaka 2060, ni miaka 39 sasa imepita, na mwakani tutatimiza miaka 40 tangu kifo chake. Zaidi, historia imeandika ya kwamba alikuwa rais wa kipekee, rais aliyefanya mambo mengi makubwa kwa taifa lake ndani ya muda mchache. Kupitia maisha yake ya urais, fundisho kubwa tunalolipata ni kwamba fanya kazi, kamilisha leo, kwa sababu kuiacha kwa madai utafanya kesho ni kujiaminisha kitu ambacho hukijui, na hiyo inakuja kwa sababu hakuna ambaye aliwahi kuiona kesho. Rais Magufuli alifanya kazi kubwa sana ndani ya awamu ya kwanza ya uongozi wake, yaani miaka 5. Alipopewa ridhaa na wananchi aongoze awamu ya pili, aliongoza kwa miezi michache sana. Mauti yakamkabili kwa mabavu yake, roho yake ikaacha mwili, taifa likamzika nyumbani kwa Chato. Kwa ambao hamkuwepo wakati huo, najua mtaniuliza ni nani huyo Magufuli na nini kilichomuua, na zaidi ni kwa nini anakumbukwa. Kuhusu swali la kwanza nitakujibu kwamba Magufuli ni kiongozi ambaye alifanikiwa kuweka nidhamu serikalini, alidhibiti mafisadi na wababaishaji wote walikiona cha mtema kuni pindi tu walipoingia kwenye 18 zake. Nitakwambia kwamba Magufuli ndiye binadamu aliyenunulia nchi hii ndege zaidi ya 6 katika wakati ambao nchi ilikuwa haina umiliki wa hata ndege moja. Na pia nitakujibu kuwa Magufuli ndiye mtu aliyefanikiwa kuwa na watu wa aina mbili kwa wakati mmoja. Aina ya kwanza ni ya wale waliomchukia, na hakika walimchukia kweli kweli, na kundi la pili ni la wale waliompenda sana, na kundi hili ama hakika lilikuwa na watu wengi zaidi. Kuhusu swali la kwa nini anakumbukwa, nitakwambia sababu chache, sababu katika nyingi ambazo zinawafanya wanahistoria wamkumbuke. Kwa wasomaji wa Biblia, nadhani utakuwa umeyasoma na kuyapitia vema mateso ya Wanaisraeli kabla ya kujitokeza Musa ambaye aliwatoa matesoni kwa dhamira ya kuwapeleka nchi ya ahadi. Basi Musa kwa Watanzania alikuwa ndiye huyu Magufuli. Aliikamata nchi ikiwa masikini, akaivusha daraja na kuufikia uchumi wa kati, na daima atakumbukwa kwa hili. Kabla yake huyu Musa wa Tanzania, nchi ilikuwa ikinuka ufisadi. Yeye akaipaka marashi ya uadilifu na uaminifu kwa kudhibiti mianya ya rushwa. Hali ikawa shwari kabisa. Anakumbukwa pia kwa hili. Zama za uongozi wake, dunia ilikuwa ikikabiliwa na janga la kutisha, janga la virusi vya homa kali ya mapafu viitwavyo Corona. Mataifa mengi yakatangaza kuwazuia watu kubaki majumbani, lakini yeye akasema hapana, wananchi wangu wanategemea watoke ndio wapate chakula, na nikiwafungia nitawatesa. Rais Magufuli akawapa mbinu kubwa ya kumwomba Mungu, huku akisisitiza mbinu ndogo ndogo za kuchukua tahadhari na kurejelea kwenye tiba asili ikiwemo kujifukiza. Na nadhani aliurejelea ule mstari kutoka katika Biblia kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Na Magufuli anakumbukwa kwa hili na atakumbukwa daima. Ni kabla yake ambapo makampuni ya kihuni kutoka nje yalikuwa yakichukua shehena kwa shehena ya mchanga kutoka katika migodi yetu kwa madai yao eti ni mchanga, kumbe ndani yake kulikuwa na dhahabu za kila namna. Alipoingia tu madarakani, jamaa akawadhibiti na akaweka utaratibu mzuri wa kampuni za nje za madini kufanya kazi yenye maslahi kwa taifa na kampuni za ndani. Jambo lile likaisha na nchi ikashangilia. Kuhusu nini kilichomuua, taarifa rasmi iliyotolewa na mamlaka ya serikali zilizokuwa na dhamana ya kutangaza msiba wake Zilisema kuwa kiongozi huyo alifariki kwa matatizo ya mfumo wa umeme wa moyo, tatizo ambalo tulijuzwa kuwa lilikuwa linamkabili kwa miaka zaidi ya 10. Anyway, tuachane na hayo, kwani si dhamira yangu kueleza hayo yote kumhusu kiongozi huyo. Dhamira yangu ilikuwa ni kukufahamisheni kwamba jiji hili la Dodoma mnaoliona hii leo, jiji lenye majengo ya kuvutia, miradi yenye kupendeza na harakati nyingi za utafutaji, lilitokana na tamko la kiongozi huyo alilotoa Aprili 26 mwaka 2018 ya kwamba sasa Dodoma ni jiji. Rais huyo alitangaza kuipandisha hadhi manispaa ya Dodoma kuwa jiji la Dodoma na kumteua aliyekuwa mkurugenzi wa manispaa ya Dodoma enzi hizo, ndugu Godwin Kunambi, kuwa mkurugenzi wa jiji la Dodoma. Alikuwa akijiita rais wa wanyonge, na kweli akawa anadhihirisha matendo yake pindi tu anapokutana wanyonge, wajasiriamali, bodaboda na machinga. Alikuwa akisisitiza mara zote watu hao wasibugudhiwe katika maeneo yao ya kazi. Ni katika kipindi chake suala la mgambo kuwamwagia chakula kina mama ntilie lilikwisha kabisa. Kifo chake kikaandika historia ya mara ya kwanza nchi yetu kuongozwa na aliyekuwa makamu wake Samia Suluhu Hassan, akiwa ni mwanamke wa kwanza kushika nyadhifa hizo mbili na kubwa kwa nchi yetu. Hakika historia ikaandikwa. Kuna mengi sana ya kujifunza kwa viongozi hao wawili, lakini sitakuwa na muda wa kuyazungumzia mafunzo hayo ni yapi. Badala yake nitawagusia jambo ambalo ni muhimu sana mnapaswa kulijua. Mwaka huu tuliopo, mwaka 2060, tarehe hii ya leo ifikapo saa 5:30 usiku katika hospitali moja ya zahanati ambayo ilijengwa katika wakati ule wa uongozi wa rais huyo, kutazaliwa mtoto, naye ataitwa John. Na mtoto huyo atakuwa ni mwingi wa kushangazwa na vitu, hata atafikia mahali na kuwaambia wenzake, mahali hapa nilishawahi kupita, na wenzake watamshangaa. Wanaosoma elimu ya kitu kinaitwa deja vu nadhani watanielewa. Ataongea mambo mazito kuhusu mustakabali wa taifa hili, na kama ingelikuwa kuna maisha baada ya mwaka 2100, basi nina uhakika angekuja kushika nyadhifa ya uongozi wa taifa hili. Kwa hii leo nimemaliza na sihitaji maswali. Mwandishi ni Omar Zongo na mimi ni Piana Suleiman.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.